Leo naomba nitoe shout out kwa wazazi wote ambao wamekuwa wakisupport vipaji vya watoto zao. I mean, kwenye chochote ambacho mwanao anakifanya, lakini wewe umekuwa nyuma na kumshika mkono kwenye swala lake, basi shout out kwako, wewe ni mzazi wa nguvu. By the way, nataka nikupe historia kuhusiana na mafanikio ya Burnaboy. Tunafahamu Burnaboy ni mmoja kati ya wasanii A-list ambao unawataja kutokea Afrika, wanawakilisha Afrika vizuri kimataifa. Sasa moja kati ya mazungumzo mamake Burnaboy alinukuliwa akiongea haya maneno na nitakusomea alichokisema. Alisema, "I started managing Burnaboy 13 years ago. I read his first record deal in 2010 and asked him to sign it. But back then music could not pay the bills, so I was always working behind the scenes while doing my job. I had the kids who needed food, and so you see, I couldn't just focus on the music. I told Burnaboy I believe on him and I will stand by him. Aside from being his manager, I had to motivate him and tell him not to settle for less. Look at us now today. Just one night show can feed us for a year." Burnaboy, mamake ndo aliweza kuongea hivi. So mamake Burnaboy hapa anasema kwamba alikuwa akimanage Burnaboy miaka 13 iliyopita, tangia miaka 13 iliyopita, na aliweza kumshuhudia akisign deal yake ya kwanza 2010. Na cha kushangaza ni kwamba muziki kwa kipindi hicho kulikuwa huwalipi kabisa, yani hauwezi kulipa bili zao za nyumbani, vitu kama chakula na mambo mengine yanayohusiana na muziki na familia. So alikuwa akifanya kazi pembeni ili kuweza kuhakikisha familia itakula, japokuwa muziki wa Burnaboy ulikuwa huleti pesa ya kutosha nyumbani. So anaendelea kusema kwamba alikuwa akimwambia Burnaboy asikate tamaa na siku zote atakuwa pembeni yake kama meneja wake. So alikuwa akimpa motivations za kuweza kuendelea na muziki na asikate tamaa na asijione kwamba hawezi kufika pale ambapo anatakiwa kufika. So mwisho wa siku anasema sasa hivi show moja tu ya usiku mmoja unaweza kuwalisha kama familia kwa mwaka mzima. So you can tell kwamba mama yake aliweza kumpa motivation ya kutosha. Alikuwa nyuma yake Burnaboy mpaka leo hii hapa. Miaka 13 kuweza kustand na mzazi kama meneja wako, you can see. Na anakwambia kabisa kwamba kuna miaka ilikuwa inaonekana kabisa hakuna kitu ambacho kinaingia, hakuna mafanikio yoyote, lakini mama yake alikuwa akiamini kwenye kipaji chake. So hapa anatuonyesha kwamba mzazi kama mzazi inabidi usimame na mwanao, kwa sababu usiposimama naye wewe, nani atasimama naye? Sasa kama mzazi yule mzao hutaki kumsupport mwanao, unadhani nani nje huko anaweza kumsupport mtoto wako? So sasa hivi anakuambia Burnaboy, show ya usiku mmoja unaweza ukawalisha the whole year. Na cha kushangaza ni kwamba Burnaboy analipwa kwa show moja usiku mmoja anachukua zaidi ya bilioni 1. So kwa usiku tuseme kwa show mbili analipwa bilioni 2.5. Sio, umenielewa? Burnaboy hiyo ndio pesa anayoingiza kwa siku, ambayo kwa wasanii wetu wa Tanzania bado sana tujafika level hizi hapa. So cha kusema hapa, cha kujifunza ni kwamba tusi give up na vijana wetu ambao wapo kwenye kutafuta maisha yao. Kama wazazi msi give up, umeshaona eh? Lakini hii inaonyesha kwamba siku zote kama umekusudia kufanya kitu, shikilia. Usifanye leo kaacha, kesho kafanya, kesho kutwa kaacha. Nenda na ule ule mwendo, kwa sababu ndio kitu ambacho kinaonekana kwamba kitakuletea mafanikio baadaye. By the way, niambie una maoni gani kuhusiana na hili hapa, lakini nataka nikupe deal kuhusiana na Tunda App. Tunda App ni app ya kisasa zaidi ambayo inakurahisishia wewe kufanya manunuzi ya mtandaoni. Yaani kama ulikuwa unataka kwenda sokoni kwa ajili ya kufanya manunuzi yako, unaweza ukafanya manunuzi yako nyumbani ukiwa umekaa na simu yako. Cha kufanya ni wewe kwenda kwenye App Store ama Play Store kuweza kudownload Tunda App, lakini pia unajisajili pale, rahisi kabisa kuweka namba yako ya simu, wanakutumia code, unajiunga pale, na mwisho wa siku unaona bidhaa zaidi ya 1000 ambazo zinapatikana kwenye Tunda App. Unaweza kuchagua tu na kuorder utapofikishiwa nyumbani, yani unaletewa mpaka nyumbani. Imagine unataka nini tena? Unaletewa nyumbani then unalipia bidhaa ulio order. Hiyo ni rahisi kabisa, inapatikana katika Play Store na App Store. Tunda App sasa hivi ndio kila kitu. Sijui wewe unasubiri nini. Mimi naitwa Lil CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.